Wapenzi wa Bunge ya Original Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original Media. Ni yule yule Kisauti ni Serana. Jamani, niwaambie tu kweli wabunge, mimi nisipopewa yani East nipa kazi wanawamisi ile mbaya. Basi bwana, leo kupitia DM ya East watu wengi sana wameomba tumuongelee mwanadada Linda kutoka nchini Marekani. Na kama wewe humjui mwanadada Linda, ni mwanadada wa Richard. Richard alikuwa ni mtu maarufu sana Tanzania, alikuwa mwigizaji, alikuwa kwenye Big Brother. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafuatilia sana tamthilia nzima ya film, basi wanamjua Richard. Sasa Richard dada yake huyu Linda ambaye ni kwanza, ngoja kwanza tuambie kwamba who is Linda. Linda ni designer ambaye anavalisha celebrity wengi sana nchini Marekani, lakini ni Mtanzania pure sana na ni mtu fulani ambaye huwa yuko kwenye competition kubwa sana na mwanadada Zari the Boss Lady. Yaani mara nyingi Linda akivaa kitu fulani, basi Zari naye huwa anajitahidi kukivaa. Linda akipozi kwa staili fulani, basi Zari naye huwa anajitahidi kupozi kwa staili hiyo. Yaani huwa wana competition to the extent inafikia mpaka Zari huwa anachukua caption za Linda na Linda huwa anakasirika sana. Basi bwana Linda ni mtu fulani ambaye sio kwamba ametoka kwenye familia fulani ya kitajiri, lakini amehustle all the way through. Amefika zake Atlanta Marekani, amepiga kazi na mpaka kufikia level hiyo aliyofikia. Ni mwanadada mwenye watoto wa kike wanne na wote ni very very beautiful, yani ni familia nzuri sana. Na bwana, apart from yeye kuvalisha ma celebrity, mtoto wake Malaika I think ni makeup artist mzuri sana na anapaka makeup watu mpaka ma celebrity wakubwa sana. Sasa juzi kati watu wakaja kutuambia East, kwani Linda anafanya kazi gani ama ni drug dealer nini? Kwa sababu amenunua bonge la mansion na ni kitu gani kinaendelea pale? Basi tukasema ngoja tufuatilie kwa undani. Katika kufuatilia bwana, kweli Linda amenunua mansion na ameweza kudecorate furniture zote zimekuwa customized. Yaani kuanzia kitanda anacholala Linda ni jina lake, kuanzia sofa anayokaa ni jina lake, na kuanzia viti, kila kitu, jiko ni ameweka jina lake. Lakini nadhani wanasema kwamba hard work pays kwa watu ambao wamekuwa mkimfuatilia Linda tangu miaka hiyo, yani miaka hiyo ya enza U-Turn, wapenzi wa U-Turn kipindi hicho, wapenzi wa Sita Blog, mtakuwa mnamjua kwamba amehustle all the way kutoka kwenye bottom mpaka alipofika hapo. Kwa hiyo anachokula sasa hivi ni matunda ya kazi zake. Mwanadada Linda mtoto wake wa kwanza Leila alizaa na mtoto wa rais wa kwanza Tanzania Nyerere. Kwa hiyo ni mjukuu wa Nyerere huyo Leila, na nadhani anafanya music. I'm not so sure sasa hivi ako na nini, lakini kwa taarifa tulizokuwa tumezipata kupitia DM, kwa sababu sisi kabla tujaita taarifa basi tunajaribu kuguess, tunajaribu kupata information tofauti tofauti, na we are hoping kwamba one day Linda atafanya interview na sisi ili muweze kujua the other side ya hustle zake. Lakini pia kama kuna mtu mwingine ambaye ni successful na anaishi nje ya nchi, feel free kuweza ku DM I am Kawi ama ku DM Original East Media ili tuweze kufanya interview na wewe tuweze kujua the top secret of your success. Lakini kwa upande wa Linda tunaambiwa kwamba mtoto wake huyu Leila ni musician, mtoto wake wa pili ni model na ndo huyu ambaye pia anafanya makeup, and then kuna huyu mtoto wake mdogo naye ni designer mzuri sana mpaka ameshafanya fashion show kubwa tu. Kwa hiyo ni familia fulani ambayo ina vipaji vikubwa sana, na nadhani Richard sasa hivi hayuko Tanzania tena, alimove from Tanzania to Canada. Kwa hiyo ni familia ambayo iko nje, they are doing so so well. Lakini what I love most about her ni kwamba she is very happy with her kids, wako na relationship nzuri, wako na bondi moja matata sana. Kwa hiyo unaweza ukawafuatilia zaidi Instagram, lakini nadhani tutakuwa tumewajibu maswali yenu machache ambayo mnauliza kuhusu Linda. Linda ni designer wa Kitanzania nchini Marekani ambaye anavalisha mpaka wa let's say Real Wife of Atlanta, show kubwa kabisa zinavalishwa na huyu mwanadada. Kwa hiyo hata kama wewe una event yako na uko nchini Marekani, unaweza ukamcontact Linda, Mtanzania mwenzako, ili uweze kufanya naye kazi. Mpaka kazi mwingine, sisi ni Original Media na mimi ni Sauti ya Sera. Usisahau kutusapoti kwa kuhit hiyo subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kumwombea kama yote. Bye bye na sign out.
Hey.
Yes, Shawty.
Mommy, the candles are not lit.
It's also a video, but
Put it up. Put it up. Are you gonna sing for me first?
I get up and I give up because it's your birthday party in the club,
Birthday! Yeah.
I been waiting to eat cake before I even said happy birthday.
bottle full of bub.
Eh?
Take pictures.
All right. Happy
Birthday to you.
You.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear auntie.
Happy.
Yes.
Happy birthday to you.
Oh. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Wait.
Mwah. Thank you. Mwah.
Make a wish.
Make a wish. Wish. I wanna live.
No, don't say out loud.
It must be a secret. Okay.
Why not do both?
No, okay, I'll make it a secret. All right.
Did you get pictures?
I ain't in to make a love, so come give me a hug.
Thank you.
Woo!
Hey.
When I'm cutting, you should be singing. Don't make it bored.
Some people sing the same song.
Yes.
All right. Happy birthday.
Birthday to
When I'm cutting, you should be singing. Don't make it bored.
Some people sing the same song.
Yes.
All right. Happy birthday.
birthday to
Happy birthday.
Happy birthday, Auntie.
Dear Either. Who was born first?
No, between Malaika and Lela, who is older?
Sorry.
No, who is older?
I'm sorry.
No, just tell me who is older.
How about this? How about we go out of whack? How about we start?
No, Mom's already decided.
Ah, two.
I'm gonna get fat right now.
No, you weren't born with that.
No, don't get.
No, you can do it. Hey, you can do it.
Can I have cake?
You want to do it? You can do it with us.
I want
So pretty.
Yes, coming. All right. Now it's the third one.
to stop.
Oh, Mariam, Marlon no. Oh. Okay, now it's Miranda's turn.
You are the baby, you are the last one.
The last one. I wish I wasn't last because I don't want to be a kid.
Woo!
So cute.
You gotta eat the cake.
Is a man?